Wote wa kwa sababu askari alipotoka tukawa tuko watatu, kama mimi, Beka na Mboso. Baadaye Beka naye akawa amebaki, lakini Mboso alipotoka pale akaenda amepangiwa Sinza. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi na Beka pale. Sasa mimi kidogo nilikuwa na familia kangu pale, kwa sababu nyumba kubwa, na Beka alikuwa na familia yake. Sasa kulikuwa kuna vijana wengine. Mimi Beka alipopata uongozi akawa sasa anahitaji kwa yeye alipata uongozi wa pili, lakini hakuwa amehama ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa. Akasema bana, mimi akanambia natakiwa kuhama. Kwa hiyo mimi nikaja kupata, nikamwambia unataka kuhama vipi? Ah, mimi bado nishapata uongozi. Nikamwambia sawa, lini? Ndio naika mipango. Sasa wakati nasema naika mipango, kuna mtu akawa ameniambia bwana, tayari ameshachukuliwa kila kitu, yani vya kwenye nyumba nyingine, yani vitu vya ndani nini, kwa hiyo anaweza kaondoka muda wote. Lakini akawa ameniambia baadaye, akaniambia bwana, mimi nataka niondoke. Nikamwambia sasa usiondoke kwa sababu bado sijapata hela ya kodi. Usiondoke. Yani itabidi sasa mimi nijue mimi na fight vipi kwa sababu mimi bado sijapata uongozi. Kwa hiyo ina maana hii nyumba ambayo tulikuwa tunatakiwa yeye anatakiwa ahame, ilikuwa kuna kipengele cha rent pale. Kwa nikamwambia usiondoke, nisubiri kwanza mimi niweze nikafanye mpango kwanza huko mkoani, niende hata kwa wiki moja tu. Na je nikipiga zangu chakatu chaka zile, nitarudi hapa nita clear. Akaniambia basi haina shida. Nikamwambia ukiondoka hapa familia yangu itapata tabu. Usiondoke ndugu yangu, subiri. Ili nikirudi na wewe ndio uhame, kwa sababu hospitali ushapata kila kitu, nimeshapata kila kitu. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimesafiri. Wakati naenda mkoani napiganisha huku na huku, ndugu yangu akawa ameondoka. Sasa nakuja kumpa taarifa, bwana ndo anaondoka usiku huu hapa. Anaenda wapi? Kwa sikutaka nipige tena simu. Nikasema ngoja kwanza ni fight nione. Wakati naendelea kufight, mwenye nyumba alipokuja bwana, kaona bwana kuna ndugu zangu tu bani familia yangu ndio imebaki, lakini sasa hakuna mtu mwingine. Afadhali ingekuwa mmoja wetu kata sisi asingeweza kuweza kuleta complaint yote. Lakini japokuwa alikuwa anadai rent yake. Kwa alivyoona kuna wengine tu wamebaki, hakuna sisi, akaona aha, sasa ngoja basi nifanye. Bwana ondokeni. Ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo ikafika kipindi akawaleta wapangaji wengine kwenye nyumba ile ile. Ingawaje kulikuwa kuna watu wangu mle ndani. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia, ndugu yangu mbona umeondoka? Yaani kitendo cha kuondoka wewe pale, wanaanza kusumbuliwa ndugu zangu pale, familia yangu inasumbuliwa pale, tunafanyaje? Sasa hapo sisi tunafanyaje? Sasa nikaona kwa sababu nilimwambia siondoke, nilikuwa najua nini kitatokea endapo akiondoka. Kwa hiyo nikaona sawa, maana yake sasa hatukuwa tunastahili labda kukaa sehemu moja pia. Na ndio maana yeye aliona ni sahihi kuanza kuondoka kwa mapema. Na alivyoondoka sasa ikawa ni shida. Bana, ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini nilifight, nijua na fight vipi mpaka familia yangu iweze kutoka, iweze kufanya kupata maisha mengine. Nilipambana, niliweza kuanguka, kufanyaje huko. Niliweza kupata mashida mengi sana huko mkoani, lakini ilichukua muda mrefu. Lakini muda mrefu wangu uliweza kuzaa matunda. Baadaye nikaihamisha familia yangu, nikaiweka sehemu nyingine, nikasafiri, nikasema hapa nafanyaje? Nikang'ang'ana, maana bado hata sehemu yenyewe nilipoenda pia ilikuwa kuna changamoto vile vile. Nafanyaje mradi niweze kuchomoka hapa? Nikapata njia ya kusafiri wapi? Kuingia Kenya. Kwa hiyo ndio sababu kunifanya mimi niingie Kenya kwa ajili ya kwenda kufight, kuona sasa kama Bongo, mbona kama vile ninapoingia kila mtu anakuwa kama ananisogeza, ni kila mtu nikie nikimfuata bana nafanyaje bana? Ah, ngoja tutaongea. Ngaona sasa kama mbona tutaongea vipi sasa? Kwani leo amnijui ama vipi? Mbona kila mtu anaika pembeni? Kwa hiyo nikaona ngoja nisafiri, nitoke Tanzania niingie zangu Kenya nione nitafanyaje. Lakini baada ya kufika Kenya napo mtu aliyekuwa amenipeleka mwanzoni pia nikapata changamoto. Nikagombana naye kwa sababu alikuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo nikaweza kugombana naye. Baada ya kugombana naye yule jamaa nikapata changamoto. Sasa uzuri kulikuwa kuna sister moja, alikuwa na huyo sister alikuwa na rafiki yake. Sasa alikuwa amepanga room ya nje. Sasa sijajua walikuwa hiyo room ya nje ilikuwa ni ya nini. Walikuwa wana kwao huko, lakini wana room ya siri ambayo iko nje. Kwa hiyo akaniambia sisi tutakusupport kwa sababu huna sehemu ya kutulia, kaa sehemu. Kwa kabidi wanaiki ile sehemu, nilikuwa mimi na dansa yangu. Dansa yangu alimachoka, maisha yale aliyachoka, akaona sasa hapa tunafanya nitakaa mpaka lini? Mwanangu mimi nataka nirudi Bongo na familia. Sasa mimi nikiangalia mfukoni mwangu nina 2000 ya Kenya. Nikasema sasa hii itamtosha huyu kufanyaje? Kurudi zake Bongo. Nikampatia ile kwa kama 40,000 hivi. Kwa nikampatia akarudi zake da. Mimi nikaendelea kusurvive. Nikapata mtu mwingine akaweza kunitoa sasa pale, akaniambia sasa sikiliza, kama inawezekana njoo Nairobi toka Mombasa. Kwa kabidi niende Nairobi. Baada ya kufika Nairobi ndio ikawa sasa ndo nafasi yangu kubwa sasa kuweza kupata mambo makubwa, nikafanya media nyingi, interview na kina William Tuva na nani, yani nikafanya vitu vingi sana. Ambapo sasa ikani upgrade sasa, nikawa nafanya mavideo manini, nikaona yes afadhali. Sasa ndio sana akaniambia sasa nafanyaje huko mwanangu nirudi? Nikamwambia tulia kidogo bwana. Umeona, lakini yote kwa sababu niliweza kuvumilia na mistake zote hizo. Kwa hiyo nikagundua kwamba inafikia wakati Hamwezi kufanana tena, na niliweza kugundua kwamba tayari tumeshakuwa watu tofauti, lazima niangalie maisha mengine nje ya sawa, sisi ni tumetoka sehemu moja, ni kama ndugu, lakini nje ya hayo unaweza kutengeneza maisha mengine. Ndio sababu.
Sawa, kwa maelezo yako hapo ulisema kwamba wewe na Mbosso mlikubaliana kwamba chake ni chako, cha kwake ni yani mlishare, mliagia.
Yeah.
Unahisi kwamba Mbosso kwenda Wasafi alikusaliti kwa sababu ulisema anapoingia na yeye lazima uingie,
Not. Hapana, unajua Mbosso kwanza amenisaidia vitu vingi sana. Yaani licha tu kuongea kuingia Wasafi, sijui vitu vingi sana amenisaidia. Kuna vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema ila amenisaidia. Yaani vitu vingi amenisaidia. Sana tuna siwezi kumzungumza vibaya. Hakuna mtoto ambaye tutakayeweza kumzungumza vibaya. Mimi napenda sana wale ndugu zangu. Sana tuna Mungu awajalie kila safari yao wanapoianza. Ila mimi na amenisaidia vingi. Yaani unajua nikisema vingi kwa sababu kuna wakati mwingine hakuna uongozi ambao ulikuwa unaniona. Sometimes hata management nilikuwa nazipata pia zilikuwa zinanisaliti sana kwenye upande hata kulipia kodi maisha yangu. Yaani kuweza wakati mwingine kubadilisha hata viwalo sometimes ilikuwa ni changamoto pia. Sasa nilikuwa naangalia ni jinsi gani nitafanya. Boss alikuwa anasimama sasa kama ni sehemu kuangalia ndugu yangu nitafanya. Kwa sababu ile management ya Wasafi sio yake. Umeona yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wako Wasafi.
lakini mlikubaliana.
Kwa ni makubaliano sawa, angekuwa yeye ni mmoja kiongozi nisingefeli. Angekuwa ni yeye labda ni bostari, tusingekwama. Lakini sasa mwisho wa siku yeye ni msanii kama mimi. Kwa mamlaka yake ni kwenye kufanya kazi tu. Mkataba wake haujaeleza kwamba mlete Enoki Wasafi. Kwa hiyo sasa kama ni jitihada zake alizozifanya zikuzaa matunda, hatuwezi kumlaumu kwa sababu ni sehemu ambayo mwenyewe pia anatafuta ugali. Umeelewa ndugu yangu? Haya, haraka haraka mwingine jamani.
Sapoti yake kwako sasa hivi ikoje?
Support yake.